Ulimpa kazi gani?
Seketesheneta.
Na kuamuru kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya jina.
Ulimpa kazi gani?
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio. Ulitaka fanya nini?
Nitaka atoe damu yake. Amekataa. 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 Amekataa.
Unaviona vifungo hivyo? Sasa kwa kuwa yeye amekataa, na mimi nakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu, mwache, nakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu, haya mtoke tangu saa hii.
Ikoboshakara.
Afanye kazi yangu.
Hii ni mamlaka.
Tolaitineteri.
Afanye kazi yangu. Afanye kazi yangu.
Jina la Yesu.
Afanye kazi yangu.
Wa Nazareti.
Navunja agano lako na huyu binti
Mara mbili au mara tatu.
kwa jina la Yesu,
Afanye kazi
kwa damu ya Yesu Kristo, na kuamuru toka. Sina mabishano na wewe pepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru toka, na kuamuru toka, na kuamuru toka kwa jina la Yesu,
Kwa mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, pigwe, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu.
Sijawahi sumbuliwa na mtoto mdogo kama huyu anisumbue mimi, akatae kazi yangu, akatae kazi yangu.
Aha. Sasa hiyo kazi tunaibadilisha, tunaipa kazi ya Yesu hii nafsi.
Tenetoria.
Hiyo kazi uliyotaka kumwajiri sio kazi sahihi, tunaibatilisha kwa jina la Yesu, tunaitengua kwa jina la Yesu, tunaiamuru na kuiharibu kwa jina la Yesu, tunaiteketeza tangu saa hii. Toweka na upigwe wewe pamoja na kazi uliyotaka kumlimbikizia binti huyu kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka wa Nazareti.
Ninakuapisha, ninakuapisha,
Sekepesete.
ndio, kwa mamlaka. Unanijua ni nani, unanitambua ni nani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuapisha na kukuamuru. Haya mashe, kwa jina la Yesu, fungua binti huyu, ninamfungua katika kifungo ulichokuwa umemweka na kumfunga humo. Haya, achia, ondoka kwenye kichwa kifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Haya, chochote ulichokiweka ndani yake, haya, ondoka nachofunga vilango kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kona umepigwa, kila kona umeteketezwa, ulizozimwaga ndani ya mwana.